Kutoka shule ya wasichana ya Eregi wameruhusiwa kwenda nyumbani huku chanzo cha ugonjwa uliosababisha kulazwa hospitalini kwa wanafunzi 106 hapo jana kikiwa bado hakijabainika. Kulingana na Wizara ya Afya na ile ya Elimu, kikosi maalum kimetumwa katika shule hiyo ili kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na mkurupuko wa ugonjwa huo, huku majibu kamili yakisubiriwa kutoka kwa taasisi ya utafiti nchini KEMRI.
Kuanzia majira ya asubuhi, mamia ya wazazi walimiminika katika shule ya wasichana ya Eregi tayari kuwachukua watoto wao baada ya mkurupuko wa ugonjwa usiojulikana kutokea shuleni humo na kupelekea kulazwa hospitalini kwa takriban watoto 106. Kulingana na Austin Mlioto, mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo, uongozi wa shule hiyo ulifikia uamuzi huo baada ya wazazi na wanafunzi kuzua vurugu hapo jana taarifa kuhusu mkurupuko wa ugonjwa huo ulipotokea.
We only allowed the children, I mean the girls who really wished to go home to go with their parents. Because the parents were unruly, they were demanding that the students go home. It was not the wish of the school to be closed, because in another 3 weeks, the normal closure for the Form 1, 2 and 3 would have happened anyway.
Mlioto anasema kuwa shule hiyo ingali wazi, ila wanafunzi walioruhusiwa kwenda nyumbani ni wale wa vidato vya kwanza hadi tatu, akisema kuwa baadhi ya wazazi baada ya kufika shuleni na kuhakikisha watoto wao wako salama, wameamua kuwaacha waendelee na masomo.
Nimekuja kuona mwanafunzi wangu hapa Eregi Girls kwa sababu nilikuwa nimesikia kuna ugonjwa ya magoti, lakini sikukuta akiwa kwa hali mbaya. Wengine wamechukua watoto wao nyumbani, lakini mimi nimeonelea abaki kwa shule kwa sababu akiwa shuleni ako kwa mkono mzuri ya serikali.
Mawaziri wa afya na elimu wakiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na uwekezaji waliiambia kamati hiyo kuwa uchunguzi zaidi kuhusiana na kisa hicho unaendelea, huku wakiwarai Wakenya kuwa na utulivu hadi pale chanzo cha ugonjwa huo utabainika.
We are waiting for the outcome of the investigations that are being done, but in the meantime, we have been able to send some of the children, the students who wanted to go back.
How many casualties?
About they were 30. So we have sent some of them home and they will be coming back to school on Monday.
We did the five tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. So several samples have been brought to Nairobi to KEMRI, and the investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm as we manage the situation.
Zainab Mohamed, TV47.
Namna wasiwasi.